Kwenye mahusiano anayewahi kumsoma mwenzake ni mwanamke, na mtu ambaye akipenda anaweka hisia zake wazi ni mwanamke. Sio kwamba wanaume hatupendi, tunapenda, ila hatutaki kujionyesha kama tunapenda, kwa sababu mwanamke akishajua unampenda lazima atakutesa. Kwa hiyo unampenda ila umwambii. Mwanamke anaamua kuona, je, unampenda? Anakwambia bebi, nataka uninunulie gari. Kwa sababu unampenda, unamwambia ngoja niangalie mambo yakikaa sawa nitakununulia. Kimomo unasema nitakufanyia kila kitu, ila utakaa ujue nakupenda au sikupendi. Kumbuka naye wahi kumsoma mwenzake ni mwanamke, yani fundi ujenzi. Wakati unawaza kusoma ramani ya nyumba, mwanamke anawaza kusoma akili yako. Mungu kawajalia mtoto na anasoma shule, yani nyote wanafunzi, ila mwanafunzi unalipia wanafunzi ada mem. Kwa hiyo hatari. Na kwenye mahusiano mi siamini kama kuna kuachana, kwa sababu kinachofanya watu waachane ni kile kiburi cha ngoja nsimtafute, yeye ndo anitafute, naye akutafuti. Unashika simu ili umtafute, moyo unakwambia ukimtafuta utaonekana wewe ndo dhaifu. Kwa nini aje akutafuta? Achana naye. Kumbe naye muwaza amekusahau, ashaolewa mara tatu. Siku kimbatisha, nenda direct, mi ndo yule Juma mambo maswara ya mbona kimya, we nani? Amekutana na wengi hapa katikati. Ili mahusiano yaendelee, jishushe. Mpenzi wangu anaambia kuanzia leo mimi na wewe basi, labda kama yeye ndo alinitongoza, yaani nyumba nijenge mimi, yeye ndo abomoe. Shenzi kabisa.